Wananchi wa kijiji cha Shiri Njoro kata ya Mnadani wilayani Hai mkoani Kilimanjaro ambao wanaishi maeneo karibu na chemchemu ya Njoro na kutakiwa kuondoka katika maeneo hayo na bodi ya maji ya bonde la Pangani wamerudi tena kudai haki yao ya kusikilizwa na kutatuliwa changamoto hiyo ambayo hawajui hatima yao mpaka hivi sasa. Wananchi hao wamesema hayo walipokuwa kwenye mkutano mkuu wa kijiji ambapo walisema kuwa ushirikishwaji wa uwekaji wa beacon haujawashirikisha, hivyo wameomba mamlaka hiyo kurudi katika maeneo hayo ili kuweza kushirikiana ni kwa namna gani wanaweza kutatua changamoto hiyo. Mnamo mwezi wa 4 mwaka huu katika mbio za Mwenge wa Uhuru kulitokea hali ya vurugu kati ya wananchi pamoja na viongozi, ambapo Mwenge wa Uhuru ulifika katika eneo hilo kwa lengo la kuzindua chemchemu hiyo ambayo imedaiwa kuwepo kwa muda mrefu.
Kama diwani nilikuja kukigundua baadaye. Na lakini tuliitwa na mkuu wa mkoa ofisini kwake, ilikuwa siku ya Jumamosi. Mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji nadhani ulikuwa mgonjwa, lakini kulikuwa kuna mwenyekiti wa kitongoji, wa mazingira na mtendaji kata. Nadhani timu kama hiyo. Lakini waziri alikuja pamoja na timu yake ya makatibu mpaka na mkurugenzi wa Pangani na wapi, wote tulikuwa pamoja. Tulichokizungumza na kukubaliana na mkuu wa mkoa kwamba anakuja kumaliza tatizo hilo mwenyewe na watu wakae kwa amani na wasiwe na wasiwasi wowote. Ndio makubaliano ya mkuu wa mkoa. Sasa kwa vile mpaka sasa hivi hajaja, tuchukue huo mzigo sasa kama uongozi wa kata pamoja na kijiji na wale wahanga, tutakwenda kwa mkuu wa mkoa ili tuhakikishe zoezi hilo linakamilika na watu wanapata haki zao za msingi. Sawa jamani?
Baba yake aliyemzaa baba yangu alikuwa anaitunza hiyo chemchemi, amekufa. Baba yangu amenizaa mimi na yeye amekufa, na sisi karibu tunakufa. Tunaitunza ile chemchemi kwa hali na mali. Hakuna serikali ilikuja kusimamia ikatuambia pandeni miti hapa, ongezeni miti hapa, ongezeni pale. Ile chemchemi tumeishughulikia wenyewe, tumeisimamia wenyewe bila mtu yote kuingilia kule ndani. Na ndio maana unakaa hivi unaona kule utafikiri hakuna watu, lakini huko ndani kuna watu. Kuna miti ya ajabu iliyoko kule tunavyotunza ya mazingira. Na katika ukitembea wilaya ya Hai yote huwezi kupata eneo hili kama la Shiri Njoro. Never, hakuna. Hakuna hilo linatuzwa. Kule tuna wanyama wa aina mbalimbali mpaka mbega wamo mle. Tunawatunza wale mbega, hatujawaumiza. Wale mbega ni thamani kubwa sana. Tungeweza kuwaua tukafanya biashara, lakini tunawalinda usiku na mchana. Leo nikikuuliza swali mwenyekiti, kule nyumbani kwako au mtendaji wa kata, nimuulize swali. Kule nyumbani kwake ametoka hapa leo anakwenda kufika pale nyumbani. Ana boma la mbuzi, amekuta mtu amechukua mbuzi, ameenda kumchinja. Alafu ameshamla nyama, anakuja anakuambia, I said nilichukua mbuzi wako tupatane. Itakuwaje? Itatokea nini kati yako wewe na yule alichukua mbuzi? Itakuwa mkosi. Nafikiri ukiwa mstaarabu sana utamwambia bwana, umechukua mbuzi yangu, basi irudishe kwanza, alafu sisi tukae tuanze kuzungumza kuhusu mbuzi yangu. Hasa hilo ndio swala biko nani Pangani ametufanyia. Wewe unakuja nyumbani kwa mtu hata hayuko, unaenda kuchimbia bikoni nje katikati kule, nyumba unaiacha huku unachimbia kule nje ndani ya jiko. Kweli uani, kweli hiyo ni halali? Waite basi bisha hodi kama hakuna mtu uondoke. Bikoni zile zimewekwa tarehe 19 mwezi wa 3. Hizi bikoni nasema miaka 10 iliyopita ziliwekwa na idara ya misitu. Waliweka halali kabisa tangu enzi ya Mangmitori zilivyokuwa zinapita. Mimi nilikuwepo naona na macho na uzima huo wote. Nitawapeleka pale nitawaonyesha biko za zamani zilipita hapa mwaka 58 zilikuwa hapa mwaka zilikuwa hapa. Na wale waliweka vizuri kabisa zile bikoni, hatukuwa na ugomvi nao. Hawa wamekuja kuweka, wanatoa hapa wanapeleka mita 60 kule ndani kwenye jengo hili uweke kule mbele yako. Wewe haiwezekani, na sisi hatukubali. Na hatujaenda mahakamani. Sisi tumeandika barua kwa utaratibu, pamoja na wao kutuita reja reja. Uweze kumuita mtu kwa simu eti njoo uje utuzungumze. Alafu cha ajabu, Siku hiyo wanatuita Pangani, wametuambia tuende saa 8. Yeye ameondoka kule saa 1 saa asubuhi, amekuja huku. Sisi tuko huku tunamsubiri. Yeye amekuja kutembelea maeneo yote. Alafu amekuja pale amekaa. Ameanza kutoa hadithi. Katoa hadithi zake, sisi tukaona hatuna jibu la kumjibu. Tukaondoka tukaenda zetu. Kwa hiyo hapa iliyoko tunataka tupate majibu. Kama kijiji kinafahamu kilichukua hatua gani, ama mkatibu kata alifahamu amechukua hatua gani, ama kama diwani alielewa amechukua hatua gani, kiongozi yote aliyoko kuhusu eneo lile. Ajibu kwa sasa. Mimi kama diwani nimeona hili na hili na hili na hili na hili. Naomba kuwasilisha.
Mimi kwa nawashauri kwamba tukubali kuzungumza, ndio tutoe haya tulionayo yaweze kuingia katika kufanyiwa kazi. Wale haya basi mlikubaliana kwamba waje huku, waziri aliagiza, hakuna kitu kilichoendelea. Tumeamua kufuatilia. Sawa, tukisema waje watoe beacon, kama hawajatoa tulale, si sawa eh? Na sisi hatuwezi kuagiza kama kijiji kwamba serikali imeweka tuagize toa. Sisi tunataka kanuni na taratibu zifuatwe. Hapo tunakoenda kuketi ndipo tutasema yetu yote, alafu na elimu itoke, tuseme hili ndio, hili hapana, lakini tuainishe mipaka yetu tulioifahamu toka awali. Kwa sababu gani? Tukizungumza na mtendaji atanielewa kwamba siku tumezungumza na mkurugenzi alisema basi mikutano stahiki haikutimia. Manake mimi nilimwambia si kweli haikutimia. Akasema basi atakuja atembee aangalie basi na kijiji kilikuwa kimeweka mipaka ipi ya asili. Kwa hiyo ndugu wananchi, tusipokubali pia kuzungumza nao tukawasubiri waje, wale hawaji hivi. Kwa nini hawakuja siku zote? Sipo mpaka hivi tumeanza kuwatafuta. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawasihi tukubaliane mambo mawili kati ya hayo ambayo atawaleta pamoja tuweze kuzungumza. Aidha tukubaliane Alhamisi waje, tuwaulize maswali ya kutosha, tuonyeshe umuhimu na sisi utunzaji wetu pale ni kitu gani. Lakini tuseme sheria imekuja mwaka gani, watuwekee waziwazi. Kwa mimi ninashauri tukubali kuwaita kama tulivyowaita ili tupate mahali pa muendelezo wa jambo hili.